Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawma alqiyama, rahim zenu, uvyawa wenu na watoto wenu muliowazaa, hawa eleweni, hawaji kukusaidieni chochote siku ya Kiyama. Thumma, kesha baada ya hapo, darabatil mathal, sura hii aya zake zikapiga mfano fi imani Ibrahim alayhi salam, kwenye imani ya Nabii Ibrahim alayhi salam wa atba'ihi almu'minin, na wafuasi wake waumini waliomkubali kwa yeye ni mtume na wakakubali dini ya tauhidi, Mola ni mmoja. Hawa Allah amewapigia mfano hina tabarra'u min qaumihimul mushrikin, pale walipojitenga na wakaachana na mambo ya jamaa zao, ndugu zao washirikina. Kauchukua mfano huu wa Ibrahim na watu wake kwenye jamii zao, akauweka hapa kwa Muhammad na waumini wake kwenye jamii zao. Liyakuna dhalika hafizan likulli mu'minin ala iqtidai bi abil anbiya. Hii Allah kaiweka hapa kama ni kielelezo kwa kila Muislamu mu'min, anatakiwa aige msimamo, sera, dira, mwenendo wa baba wa manabii Ibrahim alayhi salam, ambaye ni Khalilur Rahman, mwandani wa Allah mwingi wa rehema. Allah amesema kad kanat lakum uswatun hasanatun, nyinyi wafuasi wa Muhammad waumini muna kiigizo kizuri tu cha kuiga. Fi Ibrahima walladhina maahu, muigeni Ibrahim na wafuasi wake waliokuwa pamoja naye. Ibrahim na watu wake walikuwa na msimamo huu, idh qalu liqaumihim, walipowaambia watu wao, watu wa nchi yao, waliwaambia inna buraau minkum, sisi tunajitenga na nyinyi, tunawakataa. Inna buraau minkum ni maneno ya Waislamu pamoja na mtume wao Ibrahim. Wamewaambia watu wao kwenye nchi yao, kaumu yao, inna buraau minkum, sisi tunajitenga na nyinyi, yani tunawakataa kwa lugha za Kiswahili cha kisasa cha mjini. Kama mna sera zenu, siasa zenu, taratibu zenu, msituhesabu na sisi kuwa ni wafuasi wenu, sisi na nyinyi tofauti. Buraau minkum, tunajitenga na nyinyi, yenu yenu na sisi tuna yetu, wala msitulazimishe sisi kufuata ya kwenu, kama ambavyo sisi hatuna uwezo wa kukulazimisheni nyinyi kuacha ya kwenu mkatufuata sisi. Ni kama yale aliyosema Mtume aliyofundishwa, lakum dinukum waliyadini, niendeleeni na hayo mnayoyaona bora, nendeni na dini yenu, na mimi nina misimamo yangu, niacheni na dini zangu. Inna buraau minkum, sisi tunajitenga na nyinyi. Wa mimma taabuduna min dunillah, pia tunajitenga na mitindo yenu ya ibada. Yani nyinyi mkijiita viongozi mnaongoza watu wenu, sisi si katika wanaoongozwa na nyinyi, tunakukataeni, tunajivua uraia. Taratibu zenu, mila yenu, miongozo yenu sisi haituhusu, tuna yetu. Wa mimma taabuduna min dunillahi, tunajitenga na ibada zenu, mila, dasturi, mambo yenu ya kiibada, ya itikadi. Msihesabu na sisi kuwa ni katika waumini wenu, hapana. Kafarna bikum, tunakukaneni nyinyi, sio tunakukanyeni, tunakukaneni. Raia wanawakana viongozi wao, sisi nyinyi tumewakataa. Kafarna bikum, tunakukataeni nyinyi kuwa ni viongozi wetu, hatuchukui maelekezo yenu wala maagizo yenu wala miongozo yenu. Wabada bainana wa bainakumul adawa, na kwa sababu ya tofauti yetu ya kiimani, bada umeshaanza bainana wa bainakum, baina yetu sisi na nyinyi, aladawatu, umeshaanza uadui. Nyinyi mnatuhesabu sisi ni maadui kwenu, na nyinyi tunakuoneni vivyo hivyo ni maadui kwetu.
Kwa tofauti yetu ya kiitikadi umeshaanza uadui baina yetu na nyinyi. Walbaghdha, na ugomvi, mnatuchukia na sisi tunawachukia. Mkituhesabu sisi ni maadui na sisi tunakuoneni vivyo hivyo. Abadan, tutaenda hivi maisha. Hata tu'minu billahi wahdahu, ili nyinyi na sisi tuwe pamoja mpaka itokeze siku muamue mumuamini Allah peke yake. Mkimwamini Allah peke yake, hapo tutakuwa tuko sawa, tutakuwa ndugu. Lakini sisi tunaamini Mola mwenye ulimwengu huu mmoja, nyinyi mna miungu yenu mlotengeneza wenyewe, alafu useme tukae pamoja tuwe shirika, haiwezekani. Ni misimamo iliyomo kwenye sura hii. Watahaddathat suratu, na pia sura hii imesimulia an hukmi alladhina, imesimulia hukumu ya wale watu ambao, hukumu ya kisheria, vipi tunawaweka, tunawatreat wale watu ambao lam yuadu almu'minina wa lam yuqatiluhum. Kuna watu si Waislamu na hawako tayari kusilimu, habari ya imani ya Mungu mmoja hawataki kuisikia, lakini ni wastaarabu. Lam yuadu almu'minin, hawawapigi vita Waislamu kwa sababu ya imani yao, hawawafanyii uadui, hawakai na Waislamu kiuadui. Walam yuqatiluhum, wala hawawapigi vita kwenye dini yao. Makafiri lakini wanaenda na mambo yao, hawawataaradhi Waislamu kwa ubaya kwa sababu ya imani yao na tofauti iliyopo baina ya wao makafiri na Waislamu. Hawa hukumu yao kisheria ikoje? Imezungumzwa kwenye sura hii pia, pale Allah alivyosema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Allah hajakukatazeni kuamiliana vizuri na makafiri ambao hawakupigieni vita dini yenu. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakusababishieni kutoka kwenye miji yenu. Antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, hajakukatazeni Mola wenu watu kama hawa kuwafanyia birrun, wema. Wa tuqsitu ilaihim, na kwenye miamala mufanye nao miamala kwa uadilifu. Anabaki na ukafiri wake, lakini ya kuheshimu kama ulivyo, na wewe umuheshimu. Kibinadamu mtaamiliana vizuri. Innama yanhakumullahu wa hukmu alladhina qatalu almu'minina wa adhahum. Hukumu ya juu hiyo ni ya watu makafiri, lakini hawajatengeneza uadui na Waislamu wala hawawapigi vita. Allah ametuambia hawa hawajatukataza kukaa nao kwa wema na kuwafanyia uadilifu kwenye miamala.